Kwema kwema.
Kwema sana.
Mimi nakuona toka unaanza scratch kabisa.
Yeah.
Nakuona toka unaanza scratch kabisa. So far nakuona umekua sana.
Yeah, kwa kweli. Yeah, Mungu anasaidia, unajua tunapambana, tunafanya kazi kwa bidii, Watanzania wanatusupport, wanatupenda. Kwa hiyo ni jambo pia la kumshukuru Mungu. Yeah.
Okay, hivi ulianza mwaka gani vile?
Nianza mwaka 2017.
17.
Yeah. Yeah.
Na mwaka wa mafanikio zaidi kwako ni upi?
Ilikuwa hiyo 2017 kwa sababu mimi video yangu ya kwanza tu ndo video ilikuwa Wonders, yani kila mtu alishare, alilike na kucomment. Video ilikuwa kubwa, karibia page zote kubwa za udaku Tanzania zilipost. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani video ilikuwa kubwa. Ya video zangu zilikuwa zinaenda sana mpaka sasa hivi zinaenda. Ila pale mwanzo ilikuwa ni zinaenda zaidi kwa sababu watu walikuwa, unajua ukiwa unataka kufanikiwa, ukiwa unaanza kupata mafanikio watu wengi wanakusupport. Ila watu wakishakuona tayari umeyapata wanaanza kupungua. Kwa hiyo mwanzo ilikuwa ni noma zaidi, lakini sasa hivi wale real fans ndo unakuta wanaendelea kusupport. Yeah.
Bwana Abdalla ndio jina lako la kwenye sheet.
Yes. Yes, Abdallah Sultan.
Abdalla Sultan.
Yeah.
Okay. Leo dili mpya tumeona ukiwa na kampuni ya real estate. So far ni dili yako ya kwanza kubwa ama kuna nyingine kubwa zaidi zilizowahi kutokea?
Naweza nikasema hii ni moja ya dili kubwa, lakini ni moja ya dili ambayo ya faida kwangu na kwa jamii yangu, kwa sababu Found Real Estate ni kampuni ambayo inahusika na uuzaji na ununuzi wa viwanja. Kama tunavyojua jamani, viwanja vina thamani kuliko kitu kingine chochote. Kwenye kiwanja ndo kuna kupaki magari, kwenye kiwanja ndo kuna kujenga nyumba, kwenye kiwanja ndo kuna kuzikwa. Kwa hiyo unaweza ukaona thamani ya kiwanja kuliko hivi vitu ambavyo labda tunaweza tukawa tunavikimbilia. Vyote vina faida, lakini kiwanja kina faida zaidi leo mpaka kesho. Yeah.
So mkataba wa muda gani?
Ni mkataba wa miezi mingi tu. Kiwa unaendelea kufuatilia Instagram yangu utaweza ukaona ni mkataba of course wa miezi mingi, na tumetaka tuingie nao miezi mingi ni kwa sababu ni kampuni ambayo inajitambua, inajielewa na inajua nini inafanya. Unajua huwa mara nyingi siingii mkataba na mtu kama kampuni yake naona haina vigezo ambavyo mimi naweza nikafanya nao. Kwanza uaminifu, pili ni ubora ama viwango vya bidhaa yao. Kwa hiyo Found Real Estate ni watu ambao uaminifu namba moja, lakini ubora wa bidhaa zao ambavyo ni viwanja ni namba mbili. Na viwanja vyao wana miradi mingi ambayo ipo Kigamboni, ipo Bagamoyo, ipo kila kona ya Tanzania. Yeah.
So nirudi kwako DULLVAN, wewe ni vijana ambao mmechangamkia fursa ya uchekeshaji na so far mmekuwa sana. Nikikusema kwamba niko kwenye level gani ya ukuaji wako, niseme sasa hivi umekuwa tajiri,
Ni mtu ambaye still bado natafuta. Yeah.
una kila kitu sasa,
Mungu anasaidia kidogo vitu ambavyo labda mwanzo tulikuwa tunaviona kwenye ma TV ama kwa majirani zetu, basi kidogo kuna vingine ambavyo tushaanza kuvimiliki.
gari.
Of course. Yeah.
Okay, unatembelea gari gani?
Na gari mbili, na Nissan Dualis, lakini na BMW X3.
Oh, hongera sana.
Yeah.
Gari yako ya kwanza kununua ilikuwa gari gani?
Shukran sana. Gari yangu ya kwanza ilikuwa Ranex.
Oh, Ranex.
Yeah, Ranex.
Okay, hongera sana.
Asante sana.
Okay. Nyumba bado ama tayari?
Hizo ni surprise. Unajua kuna vitu vingine lazima tuwashtue wa Tanzania. So kila kitu tu, kuna vitu ambavyo vinaweza vikaonekana, lakini kuna vingine vikionekana inabidi vionekane basi kwa ukubwa ambao tumejitengenezea. Yeah.
Wapo walikuwa nakukataa kwenye unachokifanya?
Kwenye nini? Of course walikuwa wengi, ila waliokuwa wananikubali walikuwa wengi zaidi, ndio maana leo niko hapa. Yeah.
Uchekeshaji ndio umekuweka hapo na tunaona kuna baadhi ya wawekezaji nao wakavutiwa nao hii sanaa ya uchekeshaji. Tukimwona Diamond Platnumz aliwekeza Cheka Tu hela nyingi sana na brand ikawa kubwa sana. So far tunasikia wako separate sasa hivi. Wawekezaji kama wanavyokatisha tamaa, wewe unaichukuliaje hii?
Sina hakika kama wako separate au vipi, ila kama iko hivyo kweli basi tuachie. Yeah.
Lakini ni tasnia ambayo ilikuwa inahitaji wawekezaji kama hivyo, tunaona ilikuwa ni nafasi kubwa sana.
Sana ni ilikuwa nafasi kubwa, nafasi ya kipekee, sababu mtu kama Diamond tunaweza tukaona nyuma yake aliwashika wangapi, leo hii wamekuwa watu wakubwa sana.
Lakini vile vile kama kuna tasnia kama hii yetu ya comedy aliweza kuishika, basi mimi naamini ingekuwa kubwa zaidi. Lakini kama unavyoniambia kuna 1 2 3, basi kiukweli tumepoteza mtu muhimu sana. Ya, kwa sababu ni mtu unajua ni mtu ambaye anajitoa, anapenda sanaa. Kwa hiyo angesupport kwa 100% na alikuwa ameshafanya hivyo.
Umeona
Ya tuliona kabisa aliwapa hadi watu magari.
magari na nini, da noma sana.
Ya, alikuwa anahudhuria kwenye hizo event ya, kwa hiyo ni noma.
Nahudhuria mwenye appearance ni noma sana. Wewe umekuwa karibu sana na Diamond na nguvu yake unaijua. Kwa wakati mwingine labda unatamani na wewe labda akushike mkono kwa nafasi hiyo hiyo.